The president is a president.
Ni siku ya tatu ya kusikizwa kwa mapendekezo wa wadau tofauti.
My name is Susan Nganga from Kenya.
Leo makundi tano yalifika mbele ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa kujieleza.
Not quite sure whether it's Chungwa or Ichung'wah.
Hata hivyo, kituo cha demokrasia ya vyama vingi CMD kinaunga mkono kuundwa kwa afisi ya mkuu wa mawaziri, ila apewe manaibu wawili.
Are doing his work, and we have
CMD pia inaunga mkono nia ya kuanzishwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, mradi usiguze jinsi taifa linatawaliwa na kufanya Wakenya waelekee debeni kwa kura ya maoni.
The leader of official opposition should be reserved for the candidate with the second greatest number of votes in the presidential election, and he or she should represent and command a coalition. In fact, it should be a coalition of parties with at least 20% of the parliamentary seats. The leader of official opposition should have sufficient members of parliament to serve in the opposition committees. And the leader of official opposition should also create a shadow cabinet for the purposes of oversight and strengthening the oversight function.
Kizungumkuti ni vipi taifa litafanya hivyo bila kushughulikia vipengee vinavyohitaji ruhusa ya wananchi.
It is also possible these two deputies we have proposed that one of the deputies then is the leader of minority, is the leader of majority and also the deputy to the prime CS. It's possible to do a lot of accommodation of the politics that we have now.
Swala la ukaguzi wa uchaguzi ulionekana kuungwa mkono na makundi kadhaa, isipokuwa CMD ambayo inadai wanachama wake hawakukubaliana.
Or we can say that we look at the framework, and I think the legislative framework requires a little bit of panel beating, so that then we impute in the system itself, we put in adequate mechanisms to ensure that there is an audit of the process.
Kundi la ILOG hata hivyo linashikilia kuwa ukaguzi unapaswa kufanyika hadi chaguzi mbili zilizopita. ILOG inadai kuwa IEBC haikuwa na wazi Agosti 15 wakati wa kutangaza matokeo.
If you come to the 15th, when the results were declared, what happened? We were in darkness. We did not know what was happening for a given period.
Kuhusu usukaji upya wa IEBC, ICPAK walidai kuwa wakati umewadia kubadili jinsi uteuzi wa makamishna unafanyika na kukumbatia taaluma tofauti zilizoko nchini. Uteuzi kulingana na muungano wa wahasibu unapaswa kufanywa na taasisi zinazojitegemea.
Open up the chairmanship to other professionals, but we also reconsider the aspects of the experience of the office holder. And in that case, we are opening it up, we are proposing we open it up to other professionals.
Mapendekezo zaidi ni kuwa makamishna wa IEBC wawe wakihudumu kwa kipindi kimoja na mwenyekiti kuteuliwa na makamishna. Afisi ya msajili wa vyama ilitajwa kama kizingiti kikubwa na sheria kamilifu inapaswa kuwekwa kuzuia kuhitilafiana na serikali. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.